Unaambia kwamba Diamond amelamba hasara kubwa sana kule Tanzania baada ya kuweza kufanya show ambayo ilibidi ameirudia tena, sijui unanielewa fresh, na ni show ambayo ilikuwa imepigiwa promo moja kubwa sana nyumbani kwa kina Harmonize, nazungumzia kule Mtwara, na baada ya huyu jamaa kupata na hitilafu, kulikuwa na hitilafu ya masuala ya umeme, si ndio? Sasa hii hitilafu hii hapa ndio imesababisha ilibidi arudie show, lakini kurudia huku kulimcost kinoma noma. Sasa Baba Levo aliandika hivi kupitia Instagram ya kwake na kusindikiza na ngoma ya show ya Diamond Platnumz na kuandikaje, Lukuga kurudia show Mtwara akapata hasara milioni 93. Lengo lilikuwa kuwaridhisha mashabiki wa Mtwara na imetimia. Lakini Baba Levo mwenyewe pia pale chini akaandika kwamba aliniambia siwezi kuondoka Mtwara mpaka nihakikishe ni wameridhika. Hii ni baada ya jana kutokea tatizo kwenye umeme, akasema lazima show irudiwe. Asanteni Mtwara. Yakajiweka hapo blue cha kama kawa. Hii ni milioni 93 pesa za Kitanzania, lakini kwa pesa za Kenya nikiamua kufanya conversion ya haraka haraka inakuja takriban milioni 4.6, 4.6 million Kenya shillings. Umenielewa vizuri? Yes, hivyo ndo kulikuwa bwana. Sasa unaambia kwamba Diamond kala hasara moja kubwa sana mzee.